Taarifa ambayo tumeipata kidogo ikawa na utata ni hii ya kijana ambaye anaitwa Furahini Mbise ambaye inadaiwa kwamba amefariki dunia kwenye mazingira ya kutatanisha. Upande wa familia unadai kwamba kijana huyo alifariki kwenye ofisi ya mtendaji kwenye kata ya Maweni, lakini pia wakasema kwamba kuna taarifa ambazo zilikuwepo zikiwa zinadai kwamba kijana huyo alijinyonga na wengine wakawa wanasema kwamba aliuawa.
Naitwa Sabina Gabriel Mbise, ni mama wake kijana aliyefariki. Huyo kijana jana yake nilikuwa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asubuhi yake sikumuona. Baada ya saa 3:30 nikapigiwa simu nikaambiwa na Furahini amekunywa sumu. Aliyenipigia simu. Nikasema jamani, amekunywaje sumu? Nikaambiwa alikuwa na kesi wapi? Kwa mwenyekiti wa kitongoji. Sasa baada ya kutoka huko kwa mwenyekiti wa kitongoji, ndio mwenyekiti wa kitongoji akasema ameshindwa hilo shauri, akalipeleka kwa mtendaji. Alipopeleka kwa mtendaji, mtendaji huyo kijana wangu akatoka kabisa, akafika, akaenda na miguu yake mwenyewe mpaka ofisini. Alipofika ofisini akakuta kuna kikao kingine huko ofisini, akakaa. Alipokaa, alipoonekana na yule mtendaji akaitwa. Alipoitwa akaambiwa ni wewe ule mkorofi? Ndio akafungwa, akafungiwa mikono nyuma, akaingizwa ndani, akafungiwa huko. Baada tu ya muda kidogo, tokeo likaja kwamba Furahini hayupo. Ameenda wapi? Amefariki. Amefariki farikije? Ndio sasa watoto wangu wanamfuatilia. Alipomfuatilia wakakuta ameshatolewa kule ofisini, amewekwa kwenye eneo la makazi ya watu wengine. Hayo ndio yangu. Lakini inaniumiza roho kweli, kwa sababu hapo anaambiwa eti amejinyonga. Ukiangalia hata mkienda sasa hivi mkiangalia sio mahali pa mtu ataweza akajinyonga. Na baada ya hapo wanasema eti amejinyonga na skafu ya mtendaji, wakati amefungiwa mikono nyuma.
Majina yangu naitwa Judith Gabriel Mbise. Marehemu ni mdogo wangu. Kwa ufupi, baada ya mtendaji kuingia huko ndani katika mashauri, akamuita. Akamwambia Furahini njoo hapa. Akamwambia wewe nasikia ni mkorofi sana, ingia ndani. Akaingia ndani, akamfunga na skafu mikono nyuma. Akamfungia huko kama dakika 30, hatukujua kilichoendelea. Nikapigiwa simu na mdogo wangu, njoo na dhamana ya 20,000 umwekee mdogo wako kwa sababu kesi imekuwa ngumu, anapelekwa mahakamani. Nikamwambia sawa, waambie wanisubiri na kuja sasa hivi. Baada ya dakika 10 nimeita pikipiki, nimeenda kukopa hela, nafika nakutana na marehemu kalazwa njiani, kashaondolewa tu sehemu alipouliwa, ameshauliwa, amekuwa barabarani. Kwa hiyo tuna uchungu sana na ndugu yetu. Maskari wakaja, mwili ukapakiwa, mmoja wapo bibi nilikuwa kwenye gari la maskari, tukaja hapa hospitalini ya Leganga. Nikamwambia na shida sana. Nikakumbuka na namba ya Jerry Muro, nikawa na chati naye. Mwisho wa mwisho akanipigia, tukaongea na akaja. Tukazungumza. Mwisho wa mwisho ikasemekana tuende nyumbani kama familia, tukakubaliane tulete maelezo mwili wa mdogo wangu ufanyiwe check-in leo. Baada ya kufanyiwa check-in tunaambiwa sijui amekuta tu wamevimba mishipa huku. Kwa hiyo bado hatujaridhika na kifo cha ndugu yetu. Tunaomba serikali iendelee kufanya uchunguzi. Kifo cha kinyama, marehemu ameshakufa, anafungiwa kwenye pikipiki akiwa tayari ni marehemu, anaburuzwa ndani ya kilomita 2. Tumeumia sana wanafamilia, tumeumia mno. Serikali iendelee kuchunguza.
Kwa jina naitwa Silas Gabriel Mbise, ni mkazi wa kijiji cha Maweni, kata ya Kikwe. Mimi kaka yangu niliambiwa kwamba ameenda kulalamika kwenye ofisi ya kitongoji cha Posta. Baada ya hapo kaka yangu ambao ni pacha mwenzake akanipigia simu akaniambia imeshindikana kule, Imepelekwa ofisi ya kijiji cha Maweni. Diwani alikuja pamoja na maaskari kwenda kwenye eneo la tukio ambayo ni ofisi ya kijiji hapo, ambayo ofisi ni ya kata pale. Tulifika pale eneo la tukio tukaangalia mazingira ya huyo ndugu yetu mahali alipo ambiwa amejiulia au ameuliwa, sisi hatufahamu sisi nini kilichotokea. Tuliangalia mazingira hayajaturidhisha mpaka dakika hii ya sasa hivi, kwa maana majibu yanakaoonekana mpaka sasa hivi hayajaturidhisha kabisa. Kwa maana mimi nakavyofahamu, mtu akijinyonga anaachwa hapo mpaka maaskari wafike. Lakini sasa baada ya hapo mtu ni marehemu, amepakizwa kwenye pikipiki anaenda kuja kushushwa Maweni kwenye stendi.
Baada ya kupata taarifa hizo, pia tumemtafuta mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro ambaye pia amekiri kupokea taarifa za tukio hilo na kusema kwamba ni kweli amepokea taarifa hizo, lakini kwa sasa wanaendelea na uchunguzi, na ni taarifa za awali zinadai kwamba kijana huyo alijinyonga kwenye chumba ambacho kilikuwa pembeni ya ofisi ya mtendaji.
Ni kweli kuna kijana anaitwa Furahini Gabriel Mbise amefariki katika mazingira yenye utata kidogo, na tunashukuru sisi tulikuwepo mara baada ya kupata hizo taarifa. OCD alikwenda eneo la tukio, mwili wa marehemu ukiwa uko pale pale, na sisi tukaja katika kituo chetu cha afya cha Usa River tukiwa na baadhi ya ndugu wa marehemu. Alikuwa baba wa marehemu, pacha wa marehemu na dada wa marehemu na pamoja na mke wa marehemu. Kitu ambacho naweza kusema kwa sasa ni tukio limetokea, na mazingira ya kutokea kwa tukio, ndugu wanasema kuna utata. Kitaka kusema tayari OCD wameshafanya uchunguzi wa awali, na mimi jana nikiwa na ndugu wa marehemu pale kwenye kituo chetu cha afya cha Usa River nilitoa maelekezo kwa jeshi la polisi pamoja na daktari kiongozi na ndugu wa marehemu, wote hao watatu, jeshi la polisi, ndugu wa marehemu na daktari mganga kiongozi pale Usa River, wafanye postmortem ya ule mwili. Na ni taarifa hiyo tu ya postmortem ambayo ndio itakayoondoa utata wa kifo cha marehemu. Na ndio maana tulikubaliana na ndugu kazi hiyo ifanywe, taarifa itolewe na pande zote zijue ni nini kilichomuua marehemu. Sisi kama serikali tumetoa maelekezo na tunashukuru OCD wetu yuko vizuri, anapambana katika kuhakikisha jambo hili linatekelezeka na uchunguzi wa kina na uchunguzi wa awali unafanywa. Taarifa zilizoko ambazo nyinyi mmezisikia na sisi tumezisikia. Taarifa ya kwanza, kijana yule aliitwa saa 12 asubuhi kwa mwenyekiti wa kitongoji kuzungumza changamoto yao wenyewe ya mgogoro wa shami la kukatia majani. Na walipofika pale, kijana huyo ambaye amefariki alileta vurugu. Alienda akachukua panga, mwenyekiti akaogopa, akamwambia jamani, hili jambo liende kwa mtendaji. Wakaambiwa waje ofisi ya mtendaji. Wakaenda ofisi ya mtendaji kwa ajili ya kuzungumza jambo hili. Na jana nimezungumza na baba wa marehemu na dada wa marehemu na pacha wa marehemu. Nikawauliza kulikuwa kuna mgogoro kati ya mtendaji wetu na huyu marehemu, wakasema hapakuwa na mgogoro. Sasa leo iweje watu waseme mtu amekwenda amepelekwa kwenye ofisi ya mtendaji, mtendaji akamuua? Anaanzaje kumuua mtu ambaye hakuwa na mgogoro? Lakini pia taarifa zingine zinazosema kijana yule alipofika ofisi ya mtendaji alianza kuleta vurugu, ndio wakaamua wamweke kwenye chumba cha pembeni cha store. Na kijana yule alivyoingizwa kwenye chumba cha store, habari pia zinasema kijana yule aliamua kujifanya nini? Kujitundika, kujiua, kujinyonga. Sasa hizi ni habari ambazo tunasikia upande huu na upande huu, lakini taarifa ambayo haina mashaka, kijana huyu alikuwa na asili ya vurugu. Ndio maana hata kwa mwenyekiti wa kitongoji jambo lake lilishindikana kusikilizwa, ndio likaletwa kwa mtendaji wa kata. Sasa kilichotokea kwa mtendaji wa kata, mimi nimeweka watu wa kufanya uchunguzi na nimeagiza jeshi la polisi lisimuonee mtu, lisimpendelee mtu, ufanywe uchunguzi wa kujua nini kimesababisha kifo cha marehemu. Na ndio maana tumeagiza postmortem ifanye nini? Ifanywe. Lakini taarifa zote mbili zilizoko zina utata. Lakini pia asili ya kijana huyu aliyekufa, hata ukiuliza kijijini, Watakwambia kuna baadhi ya nyakati alisema anataka kujiua.
Sasa tumepata taarifa hizo za pande zote mbili tuweze kuzisikiliza ili tuweze kuona zimekaa vipi. Ni follow pale Instagram natumia godtza_IOTV kwa ajili ya kunisogezea updates pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.